Na mambo yake anakutoa tu. Ni wangapi leo hii tunaahidiana na ahadi zetu zinakuwa za uongo? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoyote mwenye ambaye kwamba ataahidi na kisha asitimize ahadi, basi Mtume Muhammad atakuwa hana dhamana yeye kuingia peponi. Muislamu wa kweli na muumini wa kweli hawezi zungumza uongo. Muislamu wa kweli na muumini wa kweli hawezi toa ahadi ya uongo. Sasa jipime na ujiangalie wewe. Je, mazungumzo yako, je, ahadi zako, promise zako unazitimiza kiipasavyo? Promise zako je, ziko sawa? Usijiite Muislamu. Uislamu sio kanzu tu, kuvaa kanzu na kuvaa kilemba, kuvaa baibui. Uislamu sio, Uislamu ni matendo yako. Leo ni Waislamu wangapi tumekithiri na mambo ya uongo, tumekithiri na ahadi za uongo. Hii yote kwa sababu tumependa dunia, kwa sababu tumeikumbatia dunia. Leo mtu yuko tayari kukudanganya kwa manufaa yake, mtu yuko tayari. Wangapi leo hii tumedanganya watu, matapeli wako kibao kila sehemu. Mtu anakuja na maneno mazuri, anakuambia hivi, anakuambia mpaka wengine watumia aya za Qur'ani, aya pia za Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad, lakini yote haya anakupumbaza na kukuliwaza na kudanganya, na wewe unaingia box na mwisho wa siku unatapeliwa. Basi watu kama hawa hawezi wakapata radhi ya Mtume Muhammad wala kuwadhamini kuingia peponi. Akatuambia tena, wahfudhu furujakum, na tuhifadhi tupu zetu, tuhifadhi uchi wetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la takrabu zina, tusikurubie hiyo zina, sio kuifanya, tusiisogelee hiyo zina. Lakini wengi wetu tumekuwa sasa tunaifanya na kutangaza, tunafanya na tukijinadi. Mimi nimetembea na wanawake 100, nimetembea na wanawake 20, nimetembea na huyu, nimetembea na huyu, ili hali wewe wajitangaza na machafu. Leo hii ni Waislamu wangapi leo hii tuko tayari kujitangaza kwa machafu? Waislamu wangapi leo hii tuna beti? Waislamu wangapi leo hii tunachukua pesa zetu kwa mambo ambayo sio na maana? Leo Muislamu yuko tayari asikie adhana, asikie mnadi wa swala, lakini yuko tayari kukaa maskani. Ndio maana Mtume Muhammad akamwambia itafika zama watu yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watapenda dunia na kusahau akhira. Na ndio sasa hivi tukiangalia misikiti mingi watu hawako, na hiyo tukiangalia Waislamu wako wapi? Wako madukani. Waislamu wako wapi? Wako kwenye mipira. Waislamu wako wapi? Wako barabarani. Waislamu wako wapi? Wako sehemu ambapo kwamba hakuna maana. Na ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, hakuna sehemu yenye amani na sehemu yenye utulivu kama msikiti, kama msikiti. Na hakuna kitu kitachombadilisha mwanadamu kama swala, kwa sababu